Kwa kawaida, kipindi tatizo linaanza huwa halionekani kama kubwa. Linaonekana kama ni kitu ambacho unaweza kukimudu mwenyewe, ni jambo dogo, unaweza kushughulikia. Lakini muda unavyozidi kwenda, unavyozidi kukaa na hilo tatizo muda mrefu, linabadilika, linatoka kuwa tatizo dogo, linaanza kuwa tatizo kubwa. Na ghafla unajikuta upo katikati ya dimbwi ya changamoto ambayo huwezi kuitatua. Lakini kumbe tangia mwanzo ungemshirikisha Mungu, kipindi ambayo tatizo hilo bado linaonekana dogo, ungeweza kulitatua kwa wepesi zaidi na katika njia isiyokugharimu kama ambavyo itakugharimu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na leo ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba sisi kama watoto wa Mungu tunao wajibu wa kumtafuta Mungu katika kila changamoto tunayokabiliana nayo. Sio lazima tusubiri changamoto hiyo kubwa ndio tumshirikishe Mungu. Tunaweza tukaanza kumshirikisha Mungu tangia kipindi changamoto ikiwa ndogo, kipindi ndiyo kwanza inaanza kujitokeza. Pale inakuwa hata ni rahisi kwa imani ya kiwango chochote kufanya kazi na kutoa matokeo kwa haraka. Mara nyingi wengi wetu huwa tunalidharau tatizo lolote ambalo tunakabiliana nalo. Tunatumia akili zetu, tunatumia ujuzi wetu, ufundi wetu, ustadi wetu kujaribu kutatua matatizo. Lakini ndani ya muda fulani, kama lile tatizo halikutatuliwa, linabadilika, linatoka kuwa tatizo ambalo lilikuwa ndani ya ulingo wetu, linaanza kuwa tatizo kubwa zaidi. Na hapo sasa ndipo watu wanapochanganyikiwa zaidi. Hapo ndo kama ilikuwa ni ugonjwa, umefika stage ambayo ni ya hatari zaidi. Kama ilikuwa ni changamoto ya kiuchumi, ndo pale unaanza kuwa na madeni mengi zaidi. Lakini kwa nini ungoje mpaka ufike hatua hiyo? Kwa nini ungoje mpaka ufike sehemu ambapo hakuna tumaini linaloonekana kwa damu na nyama? Unaweza ukalitatua hilo tatizo mapema. Huu ndio ushauri wangu. Kama umekwisha kuingia katika tatizo tayari, basi hujachelewa vya kutosha kiasi kwamba Mungu asiweze kukusaidia. Neno linasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Endelea kumuita Mungu, endelea kumshirikisha Mungu changamoto yako, na yeye hatua kwa hatua atakupa maarifa namna gani ya kujikwamua katika hiyo changamoto. Lakini kama changamoto unaoiangalia bado haijawa kubwa, ndio kwanza inajitokeza, usidharau. Haijalishi, inawezekana ni kahasara ulikokapata jana tu katika biashara, au inawezekana ni kaugonjwa fulani ambao kanaonekana ni kepesi. Mshirikishe Mungu. Unajua, katika waraka wa Petro anasema kwamba hivi yeye anataka kutwikwa fadhaa zetu. Yeye anataka tumkabidhi sisi shida zetu zote ili yeye atupatie raha yake. Mungu anataka usike katika maisha yako. Mungu anataka usike katika maisha yangu. Lakini lazima tumshirikishe. Lazima tumwambie ya kwamba Mungu, japokuwa kwa sasa haka katatizo kanaonekana ni kadogo, lakini ninaomba nikushirikishe wewe kwanza, unipe hekima ili nisije nikalifuga baadaye likawa tatizo kubwa ambalo siwezi kulimudu. Na hata kama tayari upo katika tatizo kubwa, bado unaweza kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, sasa hivi ni kubwa, lakini ninahitaji hekima yako ili nisije nikaingia katika lililo kubwa zaidi. Kumbuka, kama hilo tatizo haukulishughulikia sasa hivi, basi baada ya muda fulani litaongezeka. Na litakapoongezeka halitokuwa katika hali ya ugumu sawasawa na lilivyo sasa, litakuwa gumu zaidi kulitatua. Kwa hiyo mshirikishe Mungu sasa. Usisubiri kipindi mambo yamekuwa magumu, yamekuwa mabaya ndio uanze kumshirikisha Mungu. Anza sasa kumshirikisha Mungu. Na hata kama umekwisha kuingia katika tatizo ambalo tayari limekuwa kubwa, bado unaweza kumshirikisha Mungu. Yeye amesema ya kwamba yeye ni Mungu aliye karibu. Kama ametangaza ni Mungu aliye karibu, ina maana ni Mungu anayeweka ahadi kuwa atahusika na maisha yako mara tu unapomshirikisha. Kwa hiyo usichelewe, usizubae, chukua uamuzi sasa kumshirikisha Bwana katika hiyo changamoto yako, na yeye atakupa mlango wa kutokea. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikie comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.